Wal aslu fil ashiya'i at-taharatu wal ibaha, na asili katika vitu ni usafi na uhalali, au ni tahara na uhalali. Wal aslu fil ashiya'i, na asili katika vitu at-tahara ni tahara, wal ibaha na uhalali. Hii ni qaida miongoni mwa qaida muhimu mno ambazo wewe mwanafunzi na Muislamu unatakiwa zikae katika akili yako. Asili ya vitu ni halali, sawa? Na asili ya vitu ni nini? Ni tahara. Kwa hiyo haya maji haya asili yake ni nini? Tahara, ndio asili yake. Wewe umekwenda kwenye nyumba ya mtu ukapewa maji, sawa? Lakini yule mtu yule si Muislamu, ni kafiri, tena ni mlevi. Yale maji yale yatakuwa na hali gani? Je, yatafaa kujitaharishia au hayafai? Al-aslu fil ashiya'i at-tahara, asili ya vitu ni nini? Tahara. Yale maji ni tahara. Kwa hatuwezi kuyahukumu kwamba maji haya ni najisi mpaka tuwe tuna dalili. Uliona najisi ikiingia? Nguo yako wewe umenunua nguo mtumbani, mtumba si kitu ambacho kimeshatumika. Je, ile nguo ukaifue kwanza ndio uiswalie, ama yafaa tu hapo hapo ukaiswalia? Utaiswalia kwa sababu gani? Al-aslu fil ashiya'i at-tahara wal ibaha, asili ya vitu ni utahara. Atakayesema kwamba hizi nguo za mtumba zina najisi, leta dalili, najisi yake iko wapi? Kwa hiyo sehemu za kuswalia, makapeti haya asili yake ni kuwa nini? Kuwa ni tahara. Mamoja yametoka katika miji ya Waislamu au yametoka katika miji ya makafiri. Yaani leo kama tunapokea sisi nguo, ima ni kanzu, majilbabi, mitandio, vilemba, kofia, sikawa nguo hizo zimetengenezwa na makafiri, sawa? Alafu sisi tukaletewa nguo hizo, akasimama mtu, hapana, hizi nguo lazima zitoharishwe kwanza, kwa sababu hao makafiri hawajichungi na najisi. Tutamwambia al-aslu fil ashiya'i at-tahara, asili ya vitu ni tahara. Sisi hatuwezi kutaharisha nguo mpaka tuamini ya kwamba kuna nini, kuna najisi ndani yake. Na vitu vingine vyote vya kawaida hivi ni halali kutumia, sawa? Kwa hiyo biashara halali, kula halali, kutembea halali, kuvaa nguo halali, sijui kujipamba halali, kila kitu halali. Atakayesema kwamba kitu hichi ni haramu, haifai kukitumia kitu hichi, huyo ndiyo anatakiwa alete dalili, sawa? Mamoja kitu hicho kimetengenezwa na Muislamu au kimetengenezwa na nani? Na kafiri. Fa idha shakka almuslim, basi pindi atapotilia shaka Muislamu, atapotilia shaka Muislamu fi najasati ma'in, katika unajisi wa maji, au thawbin, au nguo, au buq'atin, au kipande cha ardhi, au buq'atin, au kipande cha ardhi, au ghairiha, au visivyokuwa hivyo, fahuwa tahirun, basi kitu hicho ni tahara. Kwa hiyo wewe ukienda porini ukashuka mahala, uko katika safari, mkashuka mahala mkaswali, sawa, ile ardhi ile ni tahara. Akitokea mmoja wenu akawaambia, lakini kuna mbwa amepita hapa, Tuambia kupita kwa mbwa hakunajisi ardhi. Kupita kwa mbwa hakunajisi nini? Ardhi. Ardhi bado ni tahara. Ukitilia mashaka wewe Muislamu katika unajisi wa maji, shaka wanasema ahlul ilmi ni mtu kutatizika juu ya kutokea kwa kitu, hana uhakika kama kipo au hakipo, ndiyo shaka. Kwa maana wewe unapotilia mashaka maji haya ni najisi au sio najisi, ina maana wewe hauamini kwamba ndani kuna maji haya najisi imeingia au haijaingia. Vile vile nguo au thawbin au nguo yako wewe, nguo yako hiyo uliyoivaa ukatilia mashaka kwamba huenda hapa kuna najisi ilidondokea hapa, lakini kule kudondokewa kwa najisi wewe una mashaka, hauna uhakika. Au kipande cha ardhi au sehemu katika ardhi, hukumu yake nini? Fahuwa tahirun, hukumu yake hiyo ni tahara. Kwa hiyo mtu akitilia mashaka juu ya unajisi wa kitu ambacho asili yake ni tahara, mtu akitilia mashaka juu ya unajisi wa kitu ambacho asili yake ni nini? Ni tahara, kitu hicho ni tahara. Kwa sababu nini? Al-aslu fil ashiya'i al-ibaha wa tahara, asili ya vitu ni halali na ni tahara. Au tayaqana tahara, au akapata yaqini ya tahara, wa shakka fil hadath, na akatilia mashaka hadathi, fahuwa tahirun, bas kitu hicho ni tahara. Dalili ni nini? Akasema liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi rajuli, kwa mtu, yukhayyalu ilayhi, kunadhaniwa kwake yeye, kunadhaniwa kwake yeye, annahu, kwamba yeye, yajidu shay'a fi salati, amepata kitu katika sala. Wewe umeingia ndani ya sala ukapata shaka kana kwamba vile umetokwa na hadath. Sinatokea hiyo hali, unaweza kaa wewe ima kipindi unasujudu au kipindi una rukuu, unainama au unainuka, ukahisi kama vile kuna kitu kimekutoka hivi katika sehemu yako ya siri, lakini kule kutokwa na kile kitu ukawa hauna uhakika. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yansarif, asiondoke mtu huyo, hatta yasma'a sautan, mpaka asikie sauti. Yani usikie kabisa sauti ya upepo imekutoka. Na sasa hapo inabidi uondoke. Au yajida rihan, au apate harufu. Wewe umehisi kwamba kuna kitu kimekutoka, alafu kama baada ya sekunde mbili ukasikia harufu mbaya inaanza kutoka, au harufu mbaya inaanza kuenea katika lile eneo lako la kuswalia, basi itakuwa ni wewe tu, hakuna mwingine. Sasa hii ikiwa sasa unaswali peke yako, je, kama unaswali na watu wengi huko katika msikiti, sawa, kwenye kurukuu, kusujudu, ukahisi kuna kitu kimekutoka, mara harufu mbaya ikaanza kusikika, nani atoke katika safu, wewe au mwenzako? Na ikawa sasa wewe hali hiyo imekukuta, na mwenzako pia pembeni yake hali imemkuta, na mwenzako pia pembeni, kafiri watu watatu hali hiyo imewakuta. Nani aondoke? Ataondoka kila ambaye anayejihisi ya kwamba hali hiyo imemkuta, kwa sababu wewe huwezi kujua kwamba huyu wa pembeni huyu naye hali hii imemkuta.
Na yeye wa pembeni pia hawezi kuhukumu wewe, so mimi itakuwa ni huyu hapa. Hawezi kuhukumu hivyo. Sasa wewe ambaye unajihisi ya kwamba kuna kitu kimekutoka, kisha baada ya muda harufu ikaanza kuenea, ondoka wewe. Sasa wewe umeondoka na pembeni yako naye pia naye akaondoka, mkatoka watu watatu katika safu. Sasa mnakwenda kutawadha huku, mnaanza kuambizana sasa, wewe vipi, mbona umetoka? Mimi nimehisi kitu bwana, nimehisi kitu kama kuna kitu kimenitoka hivi, afu nikasikia harufu, na mimi pia nimehisi hivyo hivyo. Sasa itakuwa ni nani? Itakuwa ni wewe, itakuwa ni mimi? Basi nendeni mkatawadhi, mrudi katika ibada yenu. Tumeelewana jamani? Lakini kama uko peke yako halafu ukahisi kutokwa na kitu, mara harufu mbaya ikaanza kuenea, itakuwa ni wewe tu, hakuna mwingine zaidi yako. Tumeelewana? Haya maneno ambayo Sheikh amemalizia katika huu mlango ni msingi muhimu sana katika masala haya ya tahara na nini na najis. Asili ya vitu vyote ni tahara. Hatutohukumu vitu hivi ni najisi mpaka tu tuna ushahidi. Na vile vitu ambavyo asili yake ni kuwa najisi, kama vile choo ndogo, si ndio? Choo ndogo asili yake ni nini? Ni najisi. Choo kubwa asili yake ni najisi. Damu ya hedhi asili yake ni nini? Ni najisi. Hatuwezi kusema ya kwamba huu mkojo huu ni tahara mpaka tuletee ushahidi. Sawa? Na ndio maana sasa kuna lile jambo lile hukumu ya kusafisha, hukumu ya kubadilisha najisi kuwa tahara. Nini hukumu yake? Kama vile majitaka, sawa? Yale majitaka yale, labda wakatokea watu wakaja na mitambo yao hapa, wakaika wakafungua viwanda, halafu ikaa kazi yao ni kuchukua majitaka. Wanakuja katika nyumba wanachukua yale majitaka, wanaingiza katika mitambo, wanayasafisha, afu yanakuwa hivi. Itafaa kuyatumia hayo maji au haitofaa? Haya, paadhiniwe. Kwa kumalizia, msimamo wa Sheikh Saadi, msimamo wake yeye katika Al-Mukhtaratul Jaliya ameutetea kwa nguvu kabisa msimamo huu, na akatoa maelezo marefu kwamba yeye hakubali, sawa, kwamba kuna maji tahara alafu hayawezi kutaharisha, hilo yeye halikubali. Sawa? Yeye anasema madam maji ni tahara, sawa, basi yatafaa kujitaharishia. Madam maji nini? Ni tahara, hayo yanafaa kujitaharishia. Mamoja kilichobadilisha hayo maji ni kitu tahara, sawa, basi hayo maji bado ni tahara. Na kama maji hayo bado ni tahara, kwa nini yasifai kujitaharishia? Lakini wanachuoni wengine wanasema hapana, ikiwa maji yamebadilika moja ya sifa zake kiasi ambacho hayaiti tena almaul mutlaq, sawa, yakawa yanaitwa chai au yanaitwa hivi yanaitwa hivi, hawe hayafai kujitaharishia. Kwa hiyo kama ukisoma maelezo ya Sheikh Saadi utakuta namna gani alivyotetea huo msimamo. Na kuhusiana na hili jambo ambalo tumelimalizia hili, vitu ambavyo ni najisi, sawa, alafu vikataharishwa vikawa tahara, Sheikh anasema hivyo ni tahara. Akasema hivi, wa ala hadha alqawl as-sahih Na juu ya kauli hii ambayo ni sahihi, yambani tathiru alma'u najis, ninabainika kutaharika kwa maji ambayo ni najisi, walau bi shay'in wahid, japo kwa kitu kimoja. Kitu chenyewe ni kitu gani? Zawalu taghayyurihi bin najasa, kuondoa kule kubadilika kwake kwa unajisi. Famata zala taghayyuru alma'u an-najis binasihin au idafatin au tartibin au binafsihi au bighairi dhalika fa innahu yutahhiru. Wakati wowote najisi itakapoondolewa kwa kunyofolewa au kwa kuongeza maji mengine, sawa, au ile najisi ikataharika yenyewe au kwa kitu chochote, basi itakuwa ni tahara. Mfano, haya maji haya yameingiliwa na nini? Na choo ndogo, si ndio? Yameingiliwa na choo ndogo, tukataka kutaharisha haya maji haya, tukachukua maji mengine tuka nini, tukaongeza mpaka ikafikia hatua ile choo ndogo iliyoingia katika haya maji ikapotea. Wanasema tayari maji itakuwa ni tahara. Unaelewa? Itakuwa ni tahara. Kwa hiyo ikhtisari ya maelezo kwamba mlango wa maji ni mlango ambao una khilafu kwa wanawachuoni, sawa? Lakini kwa sisi ambao tunaosoma sasa na tunaoanza bado misingi ni midogo, sisi tubakie na msimamo tu kwamba maji yana sifa ngapi? Tatu: harufu, ladha na nini? Na rangi. Hivi vitu vitatu vikibadilika kwa kitu ambacho ni tahara, yale maji yatakuwa ni nini? Tahara. Ikiwa vitu hivi vitatu, hizi sifa tatu zitabadilika kwa kitu ambacho ni nini? Ni najis, maji na yenyewe yatakuwa ni nini? Najis. Ikiwa najisi au kisichokuwa najisi kitaingia ndani ya maji, lakini kutokana na wingi wa maji na uchache wa kile kilichoingia ndani ya maji, sawa, maji yakawa hayajabadilika, yale maji yataendelea kuwa ni tahara. Tuishie ni hapa. Maelezo mengine utaenda kuyasoma wewe mwenyewe katika vitabu vikubwa vikubwa huko, lakini masala ya maji ni masala ambayo yana mfutano mkubwa.